Kwa majina yangu naitwa Ali Muhammad Makunga, ni mkazi wa Makambako mjini, ni mmiliki wa bajaji ambayo iliibiwa jana mida ya saa 2 usiku. Ila hadi mimi nakuja kupata taarifa ilikuwa ni saa 6 usiku, kwa maana mimi nilikuwa nipo mazingira ya kazini. Kijana wangu nilimwachia bajaji na anafanya kazi vizuri tu, analeta marejesho ya kila siku. Pia changamoto zote ambazo anapata waga ananiambia, lakini jana nilishangaa mpaka mida ya saa 3 saa 4 simu hajanipigia. Ila nikaona ni mazingira ya kawaida, na mimi nikawa nishaingiliwa na majukumu mengine. Ifikapo saa 6 nikawa nimepigiwa simu na mzazi wake, kwa maana kwamba Jackson ametekwa na bajaji imeondoka, na mpaka sasa hivi amepelekwa mazingira ya polisi, kwa maana hawakumjeruhi. Walivyotaka wao alifanya, hakuleta ubishi wowote.
Walikuwa wanataka nini?
Yaani walikuwa wanataka yeye aobei kile kitu ambacho anawaambia, kwa maana wakimwambia endesha twende hivi anaenda. Walivyomtoa kwenye bajaji na kumweka sehemu ya kimsitu, hakupiga kelele mpaka wanaondoka. Ndio hivyo mpaka mimi nakuja kupata taarifa pale. Mimi kitu cha kwanza ambacho nilikifanya ni kuingia kwenye maps, kwa maana ya GPS. Mimi nimeifunga GPS bajaji yangu. Kuingia nikaona inasoma tayari mazingira ya Njombe. Kutoka Makambako hadi Njombe ni kilomita nyingi sana.
Wao waliiba Makambako.
Walijibia Makambako.
Jana
Mauzo ya jana waliondoka nayo yote. Kwa maana alikuwa na hela nyingine za kwake pamoja na mauzo ya jana wakaondoka nayo yote. GPS ni kifaa ambacho kinafungwa kwenye bajaji au pikipiki. Kwa maana ambaye anaendesha bajaji, wewe ukiwa nyumbani kama mmiliki, unaweza ukaona bajaji jinsi inavyofanya kazi. Sasa hivi iko wapi? Sasa hivi imesimama, sasa hivi inatembea kilomita ngapi? Kwa maana ya kifaa hicho ndo maana kinipa hadi mimi kupata bajaji yangu ni kifaa hicho cha GPS.
ulivyoingia kwenye GPS uliona iko wapi?
Niliona ipo Njombe katika soko moja la wanaita soko la jina nimesahau kidogo, lakini ni soko kubwa la Njombe. Yeah.
Na kijana mpaka sasa hivi yuko katika hali gani?
Kijana yuko vizuri. Kwa maana wakati mimi naondoka pale ilikuwa mazingira ya saa 6 kama na saa 7 kasoro. Kwa sababu nilifika saa 6:25 polisi, mpaka tunaondoka pale kuifuatilia bajaji ilikuwa ni kama mida ya saa 7.
Mara
Kwa hiyo alikuwa yuko vizuri.
nyingi lawama zimekuwa kwa jeshi la polisi. Wewe umepata ushirikiano
Mimi nimepata ushirikiano kwa polisi kwa sababu baada ya dogo kufika mazingira ya polisi, cha kwanza mimi nilipigiwa simu na polisi kwamba njoo, na mimi nikamwambia bajaji naiona iko wapi, wakaniambia njoo haraka ili tuweze kuifuatilia. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu polisi, polisi wamefanya kazi nzuri sana.
kwa unavyoona wewe, kwa wafanyabiashara pamoja na madereva wanaweza kufunga GPS kwenye bajaji wote?
Yeah. Yes. Kwa mimi naweza nikasema na washauri wafunge. Siwezi kuwajibia kwamba wanaweza au wasiweze, lakini mimi nitatoa ushauri wafunge GPS. Inasaidia sana. Kwa sababu gharama ni 150,000 mpaka 200,000.
Gharama,
Utakuwa tayari ushaweka bajaji yako kwa uzuri.
unawaambia nini madereva juu ya kuendelea kuchukua tahadhari?
Okay, madereva ushauri ambao ninawapa, muda unapokuwa umefika, sana sana haya matukio yanafanyika usiku kuanzia saa 1 kuelekea saa 2 mpaka yani tuseme asubuhi ile alfajiri, haya matukio yanafanyika. Kwa hiyo mimi nawashauri madereva bajaji pamoja na wamiliki wa vyombo hivyo wawashauri madereva wao kwamba ifikapo muda huo utakuwa uwe na uangalifu, kwa sababu kuna watu wazuri na watu wabaya.
Kama sio GPS unadhani ingepatikana?
Yes. Sidhani, kwa sababu ningepewa taarifa na polisi tungekuwa tunabaki tu tunabashiri iko wapi iko wapi, nisingepata. Nitoe jawabu tu, sidhani kama ningepata.
Na ilikuwa inapaki wapi au inapiga ruti za wapi?
Makambako, tuseme Makambako mjini yote ile inatembea, Magegere, Kipagamo, mitaa yote ya mjini ya Makambako ilikuwa inazunguka.
Na kwa nini ulikuja na wazo la kufunga GPS?
Nilikuja na wazo la kufunga GPS kwa sababu nilipewa elimu na ndugu yangu mmoja kwamba GPS ni kifaa ambacho unaweza ukatrack bajaji ikiwa wapi ikiwa wapi, na inaweza kukusaidia vizuri, sasa hivi inatembea mwendo gani na sasa hivi inaelekea wapi. Kwa maana hiyo ikiwa inavuka nje ya mji naelewa inaenda wapi na kuweza kuifuatilia, kwa sababu ni chombo changu na ninakipenda, ninaweza kumiliki ili tuweze kufanya mambo mengine.
Wewe ni mmiliki wa bajaji kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi naweza nikasema hii bajaji ni kama mwaka mmoja. Yaani sasa hivi ndio mwaka wangu wa kwanza kumiliki bajaji. Yes.
Sawa, na pengine kwa sasa hivi sasa utaendelea na biashara hii au unafanyaje baada ya kunusurika kuporwa?
Lazima niendelee. Na nataka tena niendelee tena na kununua zingine tena. Yes.
Na kama labda wakitaka kupata elimu, wewe unaweza ukawapa elimu hiyo ya namna ya kufunga GPS au wapi fundi anapatikana, unaweza kutoa ushirikiano kwa madereva wengine?
Mafundi wapo. Mafundi wapo. Kwa maana hiyo hata sasa hivi tu yeyote ambaye atakuwa anahitaji Makambako pale kuna fundi mmoja anaitwa Sam. Yupo mazingira ya mitaa ya Posta. Anafunga GPS, kamera pamoja na kila kitu. Sio kufunga GPS tu, hata pale unapokuwa unapaki chombo chako wanaweza wakaja. Kwa hiyo ina maana kama hiyo sehemu imefunga kamera pia inakuwa ni vizuri zaidi. Yeah.
Na umekuwa ukisikia habari za kuibiwa bajaji?
Nimesikia sana kwa sababu Makambako sio bajaji tu, hadi pikipiki zimeibiwa sana na watu kuuawa. Mimi nashukuru Mungu mpaka sasa hivi dereva wangu yuko salama salmini.
Unadhani GPS inaweza kuwa suluhisho la changamoto ya kuibiwa vifaa vya naweza kusema vifaa vya moto?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu itapunguza kwamba hata huyo anaenda kuiba, itapunguza kwamba ni vipi niende na au niache, kwa sababu nikienda naweza nikakamatwa au hata nisipokamatwa pia sitofaidika na hicho chombo, kwa sababu naweza nikakichukua nikatumia gharama zangu na baadaye nikashikwa au nikakimbia. Kwa hiyo sidhani inaweza ikapunguza. Yes.
Tukumbushe majina brother.
Kwa majina mimi naitwa Ali Muhammad Makunga, ni mkazi wa Makambako mjini.
Hapa leo tukio lilotokea leo kwa kufanya watu wakusanyike hapa ambao ni madereva bajaji ni wizi wa bajaji uliotokea jana mida ya saa 2 usiku Makambako, baada ya vijana wanaosadika kwamba ni wezi au watekaji kumteka kijana mmoja wa bajaji Makambako na kumfunga kamba na kumweka vitambaa mdomoni na kwenda kumrusha kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Itipingi baada ya kuwa amemfunga kamba, na ile bajaji akaja nayo Njombe, na eneo la Kambarage mtaa wa Yadi ambao ndiko bajaji ilikopatikanika, na imepatikana ile bajaji baada ya uchunguzi mkubwa wa jeshi la polisi, hasasa wa jeshi la polisi kutoka Makambako ndio lilofanikisha zoezi hili kutokea, kwa sababu tukio ndio lilianzia kutoka Makambako. Lakini changamoto kubwa ambapo imetokea hapa ni kwamba madereva hawa wa bajaji ambao walienda kumteka mwenzao Makambako ni madereva ambao kimsingi wana tuhuma nyingi za wizi za mara kwa mara. Sasa kitendo hiki kama tunavyoona hapa, ndugu waandishi wa habari, kimewachosha madereva wa hapa Njombe, kwa sababu wamegundua kwamba wanakamatwa, wanapelekwa mahakamani, halafu kesho wanakuwa wako huru, ili hali wamekamatwa na tuhuma nyingi na wamekamatwa na kesi nyingi. Kitu hicho ambacho kilichotokea hakijawapendeza madereva wa bajaji. Sasa wao wametamani kwamba mkuu wa mkoa angekuja atoe sauti hapa au atoe neno hapa kwamba analizungumziaje tukio hili, analisemeaje tukio hili dhidi ya hilo kitu kinachoendelea, kwa sababu kama mtu anakamatwa anapelekwa mahakamani, inafika mahala mtu anaonekana bado yupo uraiani, kitu ambacho shauku ya madereva walitamani kwamba mtu yule afikishwe hata mahakamani, then akipelekwa mahakamani asomewe hata kifungo, ambapo madereva wataona kabisa kwamba jeshi la polisi, mahakama imekomesha swala hilo. Kwa hiyo shauku ya madereva hapa ni kwamba mkuu wa mkoa afanye nini? Angekuja hapa ili apate kuzungumza nao, awape faraja ya moyo, wawe na amani.
Kamanda ameomba ushirikiano. Sasa swala linapokuwa mahakamani, ninyi madereva mnakuwa mkitoa ushirikiano hapa, sasa mnatoa ushirikiano.
Ili ni kweli lazima nikiri wazi kwamba madereva madereva au wamiliki wa vyombo hivi mara nyingi huwa hawatoi ushirikiano. Mtu anachowaza baada ya hapo ni kurudishiwa mali yake au kile kitu chake kilichofanya kilichopotewa, lakini sio kuchukua sheria kwamba nini kifanyike baada ya hapo. Hapana, huwa anatakaga kwamba nilipo kitu changu mimi, nilipo na fidia, baada hapo anapita hivi.
Kilichofanikisha bajaji hii kupatikana ni kufungwa GPS. Umewekeza nguvu kiasi gani kwenye kufunga vifaa hivi?
Kuna baadhi ya wamiliki wamefunga GPS, lakini kuna baadhi ya wamiliki hawajafunga GPS. Hii nadhani kutokana labda na changamoto labda kiuchumi. Mtu anaona akinunua bajaji huenda anaamini kwamba atailinda yeye mwenyewe wakati anapolazwa, lakini kumbe kuna mazingira mengine wakati wa mchana bajaji inaibiwa. Kama mfano kama jana tukio hili limeanza kufanyika wakati wa saa 11 jioni ndipo lilipoanza tukio hili. Kumbe ingekuwa ina GPS bajaji hii nani kama GPS ndio imesaidia Hii bajaji hii leo kupatikanika. Mimi kama mwenyekiti na tamani nizungumze na madereva wangu, tushauri kwamba swala hili limefikia sehemu nzuri. Mandi kwamba mkuu kamanda wa polisi mkoa amezungumza na sisi kwamba jamani, hili swala lifanye nini? Liishe. Liishe, sisi tutachukua hatua stahiki, then baada hapo mambo mengine yataenda, yatafuata sheria, sheria itafuata mkondo wake kwa kifupi. Na nilichopenda zaidi ni kwamba RPC ametumia nafasi hiyo pia kuzungumza na kumuita mmiliki wa bajaji ambaye pia huyu anatokea Makambako, pia ni mwanajeshi wa Makambako, kwamba kuzungumza naye atoe ushahidi kwamba bwana, kweli hili swala atasimamia kama sheria, na tunaamini kabisa yeye ni mtu wa serikali na ni mtu wa kufuata sheria na ni mtu ambaye anasimamia ulinzi na usalama, pia atasaidia kufanya kusimamia swala hili likaleta mwelekeo chanya. Changamoto hapa Njombe kuibiwa bajaji ni kubwa sana. Bajaji watu wamepaki zinaibiwa kwenye parking, zinaibiwa bajaji zikiwa zinatembea, wakati mwingine kwamba mtu ana kodi akienda huko aenda kuleta mambo tofauti. Mfano sisi na Makambako tuna ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo bajaji zikiibiwa Makambako wakati mwingine tunapigiwa simu hapa. Zikiibiwa hapa tunapigia simu Makambako. Na kuna bajaji nyingine kaza kaza zimekamatwa aidha Makambako na nyingine zimekamatwa hapa Njombe kwa ushirikiano wa kwetu sisi.
Kwa nini hamuelewi RPC anachokieleza?
Nadhani tu ni kuchoshwa na matukio ya wale vijana wetu, kuchoshwa na matukio ambayo wezi hao wanayafanya mara kwa mara. Kwamba naiba leo, kesho anatoka. Anaiba kesho kutwa tena anatoka tena. Anaiba tena wakati mwingine sana anatoka. Sasa anaona kama jeshi la polisi labda halijaweka msisitizo au mkazo juu ya tukio hili.
Unaweza kutuambia kwa muda gani mmeibiwa bajaji ngapi na ngapi mmewahi kufika mahakamani?
Bajaji hadi sasa hivi zilizoibiwa haipo bajaji hata moja iliyofika mahakamani. Yaani kesi ambayo imeenda mahakamani na mtuhumiwa ameshtakiwa. Lakini kwa kiasi kikubwa bajaji zinaibiwa, watu wanamalizana mahakamani au wanamalizana jeshi la polisi kule kule. Mbali na hivyo pia tulikuwa tunaibiwa pia vifaa. Lakini pia kuna bajaji zilizoibiwa tangia mimi nimeingia kwenye uongozi mwezi wa 9 mwezi wa 8 mwaka jana, takriban kama bajaji 7 hivi zimeibiwa. Lakini ndani ya hizo bajaji karibia zote 7 zimepatikanika. Lakini kasoro bajaji moja ndio haijapatikanika hadi leo. Kwa hiyo watu wanachoamini kwamba ni hawa wanaendelea fine kutuibia, na changamoto kuto kuonekana labda wakati mwingine aidha mwizi kuendelea kubakia kuwa mtaani ili hali hajachukuliwa hatua na alichukuliwa hatua, inawezekana wakati mwingine wakaona kama ni jeshi la polisi labda halijaweka misingi yake vizuri kisheria.
Hao waliokamatwa leo mnawafahamu, labda ni madereva wenzenu?
Waliokamatwa leo kuna mmoja amekamatwa kwa mara ya 4 kwa leo hii, mara ya 4, lakini kuna mwingine amekamatwa mara ya pili. Kwa hiyo sasa ndio maana watu wanachoshwa na hiki kitendo, wanaona kabisa kwamba jeshi la polisi wakati mwingine huenda labda halijasimamia sheria zake kikamilifu. Lakini sisi tunachoamini na tumesikiliza maneno ya RPC, RPC amesema wazi, na mimi nishaenda na RPC, kwa RPC tukakaa pamoja mezani, tukazungumza na watu walioibiwa, lakini baada hapo wakatugeuka, wakapita njia ya mgongoni, wakataka mali zao zilipwe bila kufuata sheria.
Kwa majina naitwa Nuhu Mlowe, dereva wa bajaji Njombe. Sisi kama madereva na wamiliki wa bajaji Njombe, hili swali limetutia furaha kwa kukamata wezi ambao walitusumbua muda mrefu sana katika mkoa wetu wa Njombe.
Ilikuwaje? Ilikuwaje kwaje mpaka
Sisi kama dereva, mimi ni dereva wa Nzenge. Tulipata taarifa asubuhi, dereva mwenzetu naye ni balozi katika huo mtaa, alipigiwa simu kwamba kuna bajaji imekamatwa katika mtaa wa balozi ya Nzie. Ndipo sisi madereva tukafika eneo la tukio, ndipo tukakuta watuhumiwa wawili, watuhumiwa wamefungwa kamba.
na ulivyosikia sikia kwamba ilikuwaje kwaje mpaka
Tunavyosikia sikia wanavyosema, inaonekana dereva mwenzetu huko Makambako walimkodi wakamteka, funga kamba, ndo akaja nao bajaji Njombe.
na mmeambiwa kwamba solution ya matukio haya ni kufunga vifaa ambavyo vinaweza kufuatilia vyombo vyenu. Hilo wewe umelipokeaje?
Tumelipokea kwa mikono miwili na watu limesaidia leo sana. Limesaidia sana leo.
Wizi wa bajaji na pikipiki hali ikoje?
Kwa Njombe naona kama imezidi kwa sababu mimi nimeishi mikoa, kwa mfano Songea, nimeishi Mtwara, kwa Njombe limezidi. Na wezi ni hawa ambao tangia naingia kwenye bajaji ni wezi ndo hawa.
Ukiambiwa njoo toa ushahidi, hauji kutoa nini? Ushahidi, unategemea huyo mtu ataenda wapi? Sawa? Nimezungumza hapa wakati nafika mkoa wa Njombe, nilikutana na huyu mtu akiwa ametenda nini? Tukio, si ndivyo? Na zikapatikana bajaji nyingi na tukapeleka wapi? Mahakamani. Nilichokizungumza Ni kwamba wakati kesi zinaendelea mahakamani, huyu mtu pamoja na hao waliofanyaje, walioibiwa, wakaanza kulipana huko. Mwisho wa siku mahakama ikakosa ushahidi, si ndivyo? Kwa sababu wale waliopaswa kuja kutoa ushahidi hawakufika kutoa nini? Ushahidi.